Tukiachana atakuja kunifanya kitendo juu yeye alikuwa amenipenda.
Okay.
Mie town ananichapa, ananivuruga. So nikabidi mimi niende niandikishe nini statement. Nikaandikiwa OB.
Mbona ungekaa na yeye chini, unaona, umwambie aachane mambo na miraa, bangi, nini? Hello guys, mko aje? Tuko na mrembo wetu hapa, atatuambia jina yake, but before atuambie jina, tunataka tujue nini husababisha mtu kukosa feelings kwa mtu mwenye alikuwa anapenda. Okay.
Hi, majina yangu naitwa Mercy, nawapenda bure.
Okay. Nataka utuambie nini ilisababisha ukakosa feelings kwa mtu ulikuwa unapenda.
Mimi nilikuwa na jamaa nilikuwa nimempenda sana, lakini huyu jamaa nilifika mahali nikakosa feelings yake, kwa sababu huyu jamaa alikuwa mlevi, alikuwa anavuta bangi, anakula miraa. So mi niliangalia nikaona hatuwezi fika far, nikaamua tuachane na yeye, nikatafuta mwingine.
So muliachana immediately ama ulikuwa unamonitor polepole?
Nilikuwa naenda nikimwacha polepole, namuassume.
Yeah. Okay. So mulikaa for how long?
Hatukukaa sana, tulikaa na yeye kitu 6 months.
6 months.
Mm.
Okay. Okay, mi pia nishawahi kuwa na mtu lakini ye alikuwa mchafu, unaona. Unakaa na mtu lazima umwambie sijui uoge, lazima ubrush meno, unaona. So mi pia nilikuwa na mtu lakini ilibidi tu part ways juu alikuwa mchafu, unaona. Juu huwezi niambia utakaa na mtu hataki kuoga, unaona. Hadi usafi wa mwili huwezi ambia mtu hataki kuoga, hataki kubrush meno, unaona. So ilibidi tu part ways. Yeah, but hatu part ways immediately. Nilikaa naye kitu kama one year. Yeah.
Mimi hatukukaa sana juu niliona si mtu mnaweza fika mbali. So mi tulikaa na yeye miezi 6 nikimpima, tukaachana na yeye.
Okay. Si mbaya. Na sasa ulikuwa unampenda ama haukuwa unampenda?
Sikuwa nimempenda sana, siwezi sema ati nilikuwa nimempenda.
Lakini 6 months ni mingi. Juu huwezi niambia ati utakuwa na mtu 6 months alafu maybe humpendi sana. Unaona, hiyo ni miezi mingi sana.
Nilikuwa nimempenda lakini nilikuwa nakaa na yeye juu sikuwa na mwingine. But vile nilipata mtu ako poa, nikabidi niachane na yeye.
Okay. So hakukufuatilia like akupigie simu, akwambie uko wapi, nini?
Alikuwa ananipigia, mimi nikamwambia achana mimi kwanza nifikiri. Alikuwa anashinda akinipigia simu, simu mingi.
Yeah. Mm.
Mpaka mwenye tuko na yeye anafanya tukosane. Nikamwambia mimi ngoja kiasi kwanza nifikirie, nitakupea feedback.
Mm. So venye ulimwacha hukumwambia unamwacha, ulitoka tu.
Sikumwambia. Juu alikuwa ameniambia tukiachana atakuja kunifanya kitendo.
Mm.
Juu yeye alikuwa amenipenda.
Okay.
So nilibidi tu namuassume assume. Akinipigia simu nashika, sometimes nakosa kushika. Juu nilikuwa naogopa vile aliniambia, wewe ukiniacha nitakuja kufanyia kitendo.
Mm. Eh? So alikuwa anakutishia kukuua ama?
Eh.
Okay. Mbona ungekaa na yeye chini, unaona, umwambie aachane mambo na miraa, bangi, nini?
Nilikuwa namuongelesha namwambia si upunguze hizi vitu.
Mm.
Ananiambia nitakuja kupunguza lakini siwezi punguza at once. Ati hiyo kitu huwezi punguza at once.
Mm. Mm.
Unapunguza kidogo kidogo.
So na venye mlikuwa naye ulikuwa unaona anapunguza ama ndio alikuwa anaendelea?
Hakuwa anapunguza.
Mm. Mm. Na venye alikuwa anakutishia, ulikuwa unaona tu ni vizuri ama si ungeenda at least kwa police station uandike statement nini ama?
He, nilienda. Tulikaa nikaenda nikaona huyu jamaa juu tulikuwa tunapatana na yeye ananichapa.
Mm.
So unaona sasa vile nilianza kumwassume.
Alikuwa anakuchapa?
Tukipatana naye town ananichapa, ananivuruga.
Mm.
So nikabidi mimi niende niandikishe nini statement.
Mm.
Nikaandikiwa OB. Sasa nikapea in charge akampelekea. Sasa huyu jamaa akaachana na mimi.
Mm.
Tulisumbuana sana. Juu yeye alikuwa amenipenda kabisa.
Juu 6 months nayo ni mingi. Lazima mtu akupende.
Alikuwa amenipenda.
So ulimblock ama?
Eh, nilimblock. Sasa na vile nilimblock anaomba masimu. Mabeste wake anawaomba simu.
Oh.
So nikiona namba mgeni na pia hiyo nikisikia ni yeye na block.
So tuseme alikuwa mtu violent, anapenda vita.
Sana.
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya sana. Okay guys, I hope mmesikia venye mrembo wetu amesema hapa. I think ni hivyo tu. Bye.
Bye.